TV, hali ndivyo ilivyo ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kuelekea ule mtanange wa Kariakoo Derby, Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Hali ndivyo ilivyo ndani kama unavyoona sasa hivi mashabiki wamekuwa ni wengi kweli kweli, na hapa sasa hivi pia niko na nikiangalia hapa naona kama waganga fulani hivi, mambo naona ni mengi kweli kweli, mazizi nikiangalia nataka nikimbie hivi. Bwana, habari yako?
Mambo vipi?
Oh, ana sauti jamani, naomba tumsamee sauti yake itoke. Bwana wewe, sauti hii imekauka hapa hapa kutoka nyumbani.
Nitoka nimekauka kwa sababu najua leo tunashinda goli 3 hapa.
Anasema sauti yake imekauka baada tu ya kufika hapa, lakini ana uhakika kushinda goli 3 dhidi ya Simba. Habari yako?
Nzuri dada, habari yako?
Salama kwema kabisa.
Nzuri kabisa.
Bwana, ubunifu nyinyi, hii ndio staili yenu eh?
Ya, ndio staili yetu.
Kwa nini mmechagua staili hii? Hii kama waganga au watu gani?
Unajua Watanzania au wananchi tuna mila zetu. Mila ya Tanzania kuna mila tofauti tofauti. Kwa mimi Mkwere wa Chalinze Msoga, mila yangu nivae hivi nishangilie mpira nikiwa na uhakika na ulinzi kona zote nne.
Kwa kweli wanavaa hivi.
Navaa hivi kiasili zaidi, kimila zaidi, kikwerekwere zaidi, kimwananchi zaidi.
Naona mmependeza kweli kweli, wana Yanga mmejitokeza kwa wingi hapa. Vipi mtani atachomoa?
Mtani hawezi kuchomoa kwa sababu yeye mwenyewe anafahamu. Wananchi wanapokuwa na mambo yao, wengine wanakaa pembeni. Kwa sababu hata huyo mtani mwenyewe ni mwananchi. Ila amejibegua tu kama shetani. Na sisi tunasema kwamba bado tuko naye, tunamfundisha burudani ikoje, tunawakaribisha jamani, kama watu wako mbali huko waingie ndani ya Mkapa ili tuangalie nani zaidi, lakini wenyewe wanajua kabisa kwamba mwananchi ndio kila kitu.
Naona kuna swaiba yako hapa, vibe ilikuwa ni kweli mpaka sauti imeisha kabisa. Lakini yeye kabashiri kasema kwamba goli 3. Anaitwa nani kwa faida ya mtazamaji wa Mpenja TV, mwenzako swaiba yako?
Hajakosea kusema 3, ila mimi nimemwambia kwamba tukifunga sisi 3 peke yetu inaonekana sio mpira wa miguu bali inaonekana rede. Kwa hivyo basi lazima wenzetu tuwape moja, iwe kama 1 kwa 3 ili mali julikane.
Kwa nini?
Yanga wanagonga 3, mtani naye anapata kimoja angalau cha kujifutafutia machozi.
Ile moja anashinda nani?
Unajua hapo sasa ndio mila desturi yetu inakataa. Tukitaja mtu anayefunga basi hapo watamuwai zaidi na wanaanza kumloga.
Unabashiri tu.
Siwezi kusema hiyo kweli hapo, naomba mtangazaji unisamehe sana. Siwezi kumtaja atakayefunga. Lakini wenyewe wanajua, watani wanajua kwamba nani anaanza kutumbukiza goli la kwanza kutoka kwa wananchi. Ile nikitaja hapo ni sharibu miko.
Hivyo ndivyo anavyosema, anasema kwamba kibashiri nani atashinda, lakini amesema goli moja tu. Kwa maana hiyo anaweza kaharibu miko. Nyie kwa pamoja kundi lenu mnaitwaje au pacha yenu inaitwaje?
Sisi makacha zaidi, maana tunazungumza makacha. Mimi nimetoka tawi la Chalinze, Msoga kule.
Na mwenzako?
Mwenzangu tumekutana hapa kwa sababu sisi wenyewe tukiwa na desturi kama hivi tumekutana kimilamila, lazima tunakuwa marafiki wa kimilamila ili mizimu ielewane kati mizimu ya kwake na ya kwangu.
Wewe ni mara ya kwanza mmekutana hapa?
Hapa leo sisi ni mara kwanza tumekutana, lakini baada tulivyoonana mavazi yetu na mila zetu zinaendana endana, tukaona leo tuwe marafiki wa kweli kabisa.
Safi sana. Mimi nilikuwa natamani sana kusikia kaka akiongea. Wewe ulikuwa unasema?
Mimi natoka Darajani Mtwara.
Unatoka Mtwara Darajani.
Ewa,
Anatokea Mtwara Darajani, wamekutana Mkwere na kabila gani bwana wewe?
mimi Makonde.
Mkwere na Makonde wamekutana hapa katika dimba Benjamin Mkapa, lakini yote kwa yote wao ni watoto wa baba mmoja. Wote hawa ni washabiki wa Yanga Sports Club na wamekuja kushuhudia NBC Premier League, ligi kuu ya NBC, lakini pia Kariakoo Derby, Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club, na hawa ni mashabiki wa Yanga kindakindaki wako ndani hapa kushuhudia mtanange. Nikukumbusha tu ya kwamba mtazamaji wa Mpenja TV tumedhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. KFS hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na salama. Tuko ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Jenny Kishae, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tuko hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kiko vizuri kabisa. Mambo yako hivyo jamani, eh? Hali wanasema mambo yako bulbul. Sisi Mpenja TV tuko hapa kuweza kuona kwamba kila kitu kiko vizuri kuelekea ni saa chache.
Chache zimebaki kwenda kushuhudia ule mtanange wa watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club wana Dar es Salaam. Hivyo ndivyo ambavyo unaona shangwe limekuwa ni nyingi kwelikweli. Mambo vipi? Geuka hivi kamera yetu ile kule. Mambo mzima Vibe mpaka linakupitiliza, nataka kuchanganya mambo vipi?
Poa, mambo mzima wa afya kabisa. Hadi leo na furaha ya ushindi. Leo nampiga 2-0 na kufa leo.
2-0.
Haya 2-0 na
Dakika ngapi na ngapi?
Kipindi cha kwanza moja na kipindi cha pili namaliza shughuli.
Wanakuita nani?
Naitwa Kacho.
Huyo ni Kacho, anasema kwamba yeye anabashiri itakuwa ni goli 2. Wacha tuone, ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa kuja kushuhudia mtanange huo wa watani wa jadi. Bwana shukrani eh? Poa poa. Shangwe linaendelea katika majukwaa ya Yanga Sports Club ambao wao ni wageni wa mchezo huu wa watani wa jadi wakiwa wanakaribishwa na Simba Sports Club. Kama unavyoona hapo, kila mmoja anaonyesha kwamba ni bashasha kwelikweli na hivyo Mpenja TV tuko hapa kuweza kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote, kila mmoja ana vibe ya kutosha. Unasemaje?
Simba anakula goli tatu.
3-0.
Tatu Fiston Mayele, Feisal Salum, Yannick Bangala anapiga goli tatu. Goli tatu. Atoki mtu.
Goli unamwambia mtani achomoke. Mtani atajua juu.
Mkogo.
Mtani atajua juu.
Hamna atoki mtu leo. Mimi kama Jamustalingi kutoka Tunuje, atoki mtu leo.
Wanasema kwamba mtani atoki mtu. Unasemaje?
Muda ukifika tu tatu Simba anakufa tatu.
Nafunga goli tatu.
Ukifika tu Mayele yupo. Atoki mtu kwa Mkapa, atoki mtu. Wana Simba wote wake zetu.
Leo hapa atoki. Nimetoka Tunuje, nimetoka Tunduru. Wapi mchezo huu? Tunduru nimetoka.
Umetoka Tunduru kuangalia boli.
Kuangalia boli Simba tatu.
Haya, hawa ni mashabiki wa Yanga Sports Club katika majukwaa ya Yanga ambao wametoka Tunduru kuja kushuhudia mtanange huu. Saa chache kwenda kushuhudia mtanange huo. Na wanayanga tunaelekea katika majukwaa Mtazamaji wa MpenjaTV, sasa hivi nipo katika majukwaa ya wenyeji wa mchezo huu Simba Sports Club. Kama unavyoona hapa sasa hivi hawa ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao wako hapa wamejitokeza kuja kushuhudia mtanange huo. Saa chache zijazo tunakwenda kushuhudia mtanange huo kama vile ambavyo unaona shangwe liko hivyo, vibe ni ya kibabe kwelikweli, kuhakikisha kwamba timu yao ipo vizuri na wanazitaka zile point tatu za mchezo kama unavyoona. Mambo vipi?
Sasa mzima.
Mzima Naona shangwe ile hiyo.
Tunashangilia tunafunga.
Una uhakika gani kama mnafunga?
Tuna uhakika.
Yaani hivyo hivyo tu una uhakika.
Tuna uhakika kumpiga.
Haina shida. Mambo vipi?
Kapungu hapa.
Fresh.
Fresh.
Bwana, naona kwanza nimependa ubunifu wako. Msogea kidogo niangalie. Nasema Simba nini Onyango? Kwa nini Onyango?
Onyango. Yaani leo Onyango anawadhibiti watu wadogo. Hakuna cha mama Mwayele, hakuna cha mama nani. Wala hamna cha mama Kaitoto. Tunapiga umbwa goli tatu za Kitanzania.
Mtani unamwambiaje? Mtani unamwambiaje?
Lazima aumie mtani.
Kwamba atajua juu.
Tumembeba sisi FA yule mtoto mdogo sana yule. Tumembeba FA, tumemleta kwa bingwa, ataongea nini Yanga? Kwanza ataongea nini Yanga?
Haya basi, wa Simba Sports Club ambao wako ndani ya dimba la Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia ule mtanange wa Simba.
Mtazamaji wa MpenjaTV, tumedhaminiwa na Jeff Trucks, ATCMG, Wauzaji wa vifaa vya michezo rejareja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, karibu kabisa na ofisi za Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora. Hali ndivyo ilivyo mtazamaji wa MpenjaTV hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni saa chache zimesalia kwenda kushuhudia ule mtanange wa watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club. Sasa hivi nipo katika jukwaa la wenyeji wa mchezo Simba Sports Club. Hawa ni washabiki wa Simba ambao ni wenyeji wa mchezo. Hapa nikiangalia naona wazee wangu wa makamu, lakini nao wamekaa burudani kwelikweli kwenye kivuli kuhakikisha kwamba wanashuhudia mtanange huo. Shikamoo.
Marhaba za leo dada.
Kwema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Naona umekuja kutazama timu yako. Nini kimekuvutia hasa kuja uwanjani?
Kilichonivutia sisi wapenzi wa Simba, kwanza mpira ndio jadi yetu. Sisi hatuna starehe nyingine zaidi ya mpira. Alafu isitoshe mpira una matokeo aina yote. Kwa hiyo huwezi ukaogopa kutazama mpira kwa sababu ya kuogopa kitu chochote. Na tuna uhakika kwa mechi hii, sijui mengine yatokee, lakini tumejiandaa na tumejipanga ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ushindi tunao.
Una kawaida kuja kuangalia dabi au hii ni mara yako ya ngapi kuja?
Mara nyingi sana, na kawaida yangu. Ni kawaida yangu kuja kuangalia.
Kuanzia maandalizi, ukiangalia hali ya uwanja ikiwa ni mapema kabisa, hii unaona ni tofauti gani na dabi zilizopita?
Na tofauti ya dabi zilizopita, sasa hivi naona kimeangusha kwenye mtandao wa kupatikanaji wa tiketi. Kwa sababu dabi zilizopita sasa hizi uwanja unakuwa umeshafurika. Lakini hii ya leo kidogo kuna ucheleweshaji wa watu kufika uwanjani. Naona hii ni kutokana na hali ya upatikanaji wa tiketi umekuwa mzito mzito kidogo. Hii nayo imechangia watu kukosekana uwanjani.
Lakini unahisi kwamba mtatoboa, yani mtashinda wapinzani wenu?
Hilo halina maelezo. Hilo halina maelezo. Sisi ushindi jadi yetu. Sisi ushindi ni uko mbele kuliko vitu vingine. Yaani vingine vinatokea.
Lakini dabi iliyopita mliangushwa.
Tuliangushwa ndio, lakini uangushwaji wetu simaona. Tumeangushwa, umepata la bahati, baadaye mpira ukawa wetu, ila bahati haikuwa yetu. Yaani tofauti yetu sisi tunacheza mpira, wenzetu wanasafiria bahati. Ndio hicho kinachotukua hapo na hapo yani.
Kwa hiyo unatabiri goli ngapi leo?
Hao nakula tatu wala zina tabu.
3-0.
3-0.
Unaitwa Mr. nani?
Mimi naitwa Mr. Juma Chinene.
Mr. Juma anasema anakula goli 3-0. Yuko na jirani yake hapa, swaiba yake, bila shaka wamekuja kuangalia wote mtanange. Shikamoo.
Marhaba jamu.
Jambo, kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Wewe nataka kujua wewe kiupande wako unahisi hii dabi ina tofauti gani na dabi zilizopita na ni mara yako ya ngapi kuja kushuhudia Kariakoo Derby?
Kwa upande wetu sisi Simba, hii dabi haina tofauti na nyingine. Tofauti yake tu ya uingiaji wa wanachama au wapenzi kutokana na kununua tiketi mitandaoni. Kwa sababu kama sasa hivi mitandao mingi Ya Tigo Pesa na Airtel yanakuta yanagoma au yanafeli, na ndio maana watu wengi wanakata tamaa. Lakini dabi ni kama dabi ya kawaida tu.
Kwa hiyo kauli mbiu ya mchezo huu wanasema mtani utajua ujui. Wewe unamwambiaje mtani?
Mtani atajua ajui.
Atajua ajui. Atajua ajui.
Unaitwa Mr. nani?
Mimi naitwa Mr. Yusuf.
Tumechukua busara hizo kutoka kwa wenyeji wa mchezo. Hawa ni washabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Zimebaki saa chache kwenda kushuhudia ule mtanange Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club. Hawa ni watani wa jadi, umeweza kuwasikia hapo wakiweza kuzungumza. Sisi MpenjaTV tunazunguka humo uwanjani kuweza kujua mambo yako vipi. Mimi naitwa Jane Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tu nikukumbusha kwamba MpenjaTV tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG, KF Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi bora na salama, lakini pia Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo mbalimbali kwa bei ya jumla na rejareja. Wanapatikana kule Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Endelea kutufuatilia MpenjaTV kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote kwenye mtanange huu wa watani wa jadi Simba Sports Club dhidi ya Yanga Sports Club.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.